Mheshimiwa Fatuma amenikumbusha. Unajua yeye ni mjumbe wa mama kutoka Migori County. Mjumbe wenu wa hapa Mbeyu Mwanyanje ako kule Addis Ababa kwa mkutano. Najua anarudi leo ama kesho, akirudi pia ataingia kwa msururu. Kwa hivyo tunamwombea radhi, msije mkasema wa Migori wamefika, mbona hayuko. Ya pili, huyu mama ameongea kitu kimoja, nataka niwakumbushe watu wa Magarini. Hiki chama hiki cha huyu ndugu yetu anachosimama nacho, yule mzee wake alisema hii Kenya ni ya wale wenye hisa, si ndio? Ama wenye share. Wakasema share za watu wa Magarini na Kilifi County ni kidogo sana. Ndio yule mama amewakumbusha kampeni hii na kura hii muwaonyeshe kwamba share za watu wa Magarini zimemrudisha Kombe wapi, na yeye abaki na share zao huko Kikuyuni, na sisi tuendelee na mambo yetu. Na hii si mambo ya ukabila. Wacha nichukue nafasi hii nimwalike Senator Madzayo pia aseme moja mawili haraka haraka. Watu wa Marafa wanangoja.
ODM. Sisikira. ODM. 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 Haya, Mfalme Uzefa ela Kirauni mwemwe atwa haha garashi na henza sana atasema kwa sababu yani ela yatu mbunge wenu huyu areha MCA wenu Fondo suyu haratu yatu ni mlumangu yatu yuyu ni mlumangu yuyu weni harira ndugu yangu yuyu yuna ha na yuna tabia kongo sana yu tabia yesimbizo maana ichila sagala chinona mimi yunamba we mchangu hebu nzo hano alafu nagomba neno yuyu yunamba
Achonyi mwana tsama.
haya bechikala chikala huna vivyo huna tamaa ndo sababu sagala naye ye ndugu yangu na vavyala kwavyo Bwana alikwe, Bwana analikwe sana na mala hula msane kwa mkono ko zulu ko nyuma harikombe yuiko, harikombe yuiko. Mimi mala na besi vino heshima si utumwa, heshima si huyu anayesimama na kile chama kingine hata senzi kuchihaza ye mbomu wao wekala naibu wa rais wakati wa beachikala yunazidai sana chama kama ni huyu baba Raila Amolo Odinga akija hapa, mimi nimeketi kwa madirisha, nimeketi kwa mlango, nimeketi kila mahali na nitamzuia asiingie ndani. Kuchamba undaenda vivyo Mwisho weshindwa kwa sababu baba Raila Amolo Odinga ni mulachu zaidi achenjira na achonana na rais. Hachipatikana amani vino hu hosini hundadia broad based government. Kwa vivyo malana ambe chitu mwenga tu kukala yuyu Harrison Garama Kombe mwalimu ni mtu amependa sana mambo ya elimu, na ndio sababu watoto wetu wote wanaosoma hivi sasa katika maskuli wengi wao ni wale ambao wamesaidiwa na mwalimu wa Harrison Garama Kombe. Na mala ni mvoye, ni mvoye kwa roho ya unyenyekevu sana kukala yuyu ifikao tarehe 27, tarehe ngahi 27 lamuka madzacha wende ukambigire kura Harrison Garama Kombe. Basi rao juhudi hizi ambazo yuzi zihenda kuhusikana na mambo ya elimu ndani ya garashi. Huzelewana ho. Huzelewana ho. Haya. Ra mwisho namba sivino. Fifi hundani ya serikali. Here broad based government. Fifi hunaelewana kukala huna 10 points agenda. Zirao 10 points agenda zehu ni lazima atuakale zitatimizwa, alafu uhusiano wehu ukale undakala hao. Na kwa vivyo fino hunamba kukala zulianani mwimu yenye kwa yenye ha.
Chama kikubwa ndani ya Kenya mzima ni chama cha ODM. Chama kikubwa ndani ya Kenya nzima ni chama gani? Ni ODM, si ndio? Na nyinyi kama wanaharakati, wanachama wa ODM, ni lazima muketi na msimamo. Muketi na msimamo ule ambao ni wa hatari, ya kwamba hatutakubali hapa Garashi kura ziende kwa mtu mwingine alafu zisiende kwa Garama Kombe. Tunasema kura zote ndani ya hapa Garashi. Huende bidizo zosi, Mulungu ausaidie, humsaidie ndugu yehu Garama Kombe kuendesha kazi ambayo alikuwa anaendesha. Imebaki mwaka mmoja, tumpatie yeye aende akamalize ule mwaka mwingine. Hedu sivyo? Nianga hiya ndo mpatira hari Garama Kombe. Nataka kuona mkono juu. Haya, asanteni sana, Mulungu na hase.
Aya, asante, asante Senator, asante. Basi wacheni songe juu sasa. Nimuite mwenyekiti wa chama chetu cha ODM, Governor Gladys Wanga. Akimaliza atamwalika naibu wa chama.
I'm a super.